Vijana wengi kwa miaka hii mitano wamemaliza vyuo, wengine wana ujuzi lakini ajira hakuna. Lakini kwenye kata yangu, kwenye kata yetu hii ya Kinondoni, tuna makampuni mengi yanatuzunguka, mabalozi yanatuzunguka. Lakini sasa tunaweza kama mimi ni, sababu mimi ni diwani, ni mwenyekiti wa maendeleo wa kata hii, nitatengeneza mfumo ambao utawezesha kusaidia vijana walio katika kata hii au kina mama au wale wenye uwezo wa kufanya kazi waweze kupata ajira kwenye makampuni ambayo yanatuzunguka. Lakini pia ukiangalia kuna usafi wa mazingira pamoja na miundombinu. Ukiangalia kwenye kata yetu hii, mazingira yake sio mazuri sana na miundombinu yake. Tukianzia kwenye upande wa mitaro, mvua ikinyesha, mitaro imetengenezwa lakini sio kwa ajili ya kusaidia, sio kwa ajili ya, yani chini ya kiwango niseme labda. Kwa sababu mvua ikinyesha maji hayaendi, yale maji yanakuja kwenye barabara na mengine yanaweza yanaingia hadi kwenye nyumba za watu. Lakini sasa mimi nitaboresha ule mfumo, ile miundombinu, ili maji ya mvua ikinyesha yale maji yanakuwa yanapita moja kwa moja kwenda baharini. Lakini ukusanyaji wa takataka kwetu hiyo imekuwa tatizo. Leo hii takataka mkazi wa kawaida anatoza shilingi 5,000. Nikipata ridhaa ya kuwa diwani wa kata hii, mwenyekiti wa maendeleo, nitapunguza tozo za takataka ili na kama mtu hujalipa, sio kama takataka zako zibakizwe nyumbani kwako, usilete takataka, hapana. Sera ya nchi inataka kila kata kuwe na shule iwe ya sekondari na msingi. Lakini kwenye kata yetu tuna shule ya msingi tu, shule ya sekondari hakuna. Lakini nitapambana, nitapaza sauti na kuishauri halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwenye kata yetu ya Kinondoni, kama sera ya nchi inavyotaka, tuwe na shule ya sekondari.